Kenyans Trends, hapa ndipo tukifungua hii jamvi ya story yetu ya leo podcast. Hebu kwanza niwaulize swali moja. Tunajua tuko kwa 7 days tushamaliza za kuomboleza mzae wetu wa taifa Raila Amolo Odinga. Ni artist yupi aliimba tributes mpaka ukaona hii tributes imeniguza? Mpaka ukaona yenyewe huyu msanii aliingia studio ama huyu ni msanii yenyewe. Unajua kuna kuanga na wasanii alafu kuna kuanga na watu wengine wanapewa nyimbo waimbwe, waimbiwe. Ni msanii upi? Kwangu mimi, ama hata kabla hatujaanza nikuwapea opinion ya upande wangu, ni wengi but tutaongelea mmoja mmoja, watatu wawili hivi wenye niliona walifanya kazi safi. Wa kwanza ni Mr Seed, tuanzie hapo. Okay, kabla tujaangalia venye alifanya kazi yake, click your subscribe buttons kama unatutizama kwa mara ya kwanza bana, at least move, tuko 600, tufike 1K, tuzidi tukumove polepole, si ndio? Yeah, wacha tuanze story zetu. Number one pale, number one kwa graph yetu, kwa graph yangu tutaona ni, unajua tuna arrange tukiteremka tukiteremka mpaka wa mwisho. So kwa wasanii ambao walifanya kazi safi kwa tribute ya mzee, number one pale ni Mr Seed. Mr Seed alifanya kazi ingine imeenda class. Kwa tu venye aliimba, alafu sasa kafit Raila Amolo Odinga hii Jamaica farewell yake yenye alikuwa ameipenda sana down, sijui nasemanga aje, sijui kuimba, so akafiga hiyo tributes ikaingiana fiti kabisa, yaani ilikuwa tu nice ukisikiza hiyo wimbo, alafu sasa mzee anaimba kidogo na anashikilia hapa anaendelea, ilikuwa imeweza. Mimi imeenda shule by the way, hata siku nitakuwa msanii nataka niimbe hivyo, so na nyimbo zangu msikize. Si tu niimbenge wimbo iko na two view. Unajua nishaimba wimbo zingine ziko na two views, sitaki kuambia ni channel gani yenye nilikuwa na post huko. Nitakuja tu kuimba siku moja. So Mr Seed kill it, huyo alikuwa wa Kenyan own son, our Kenyan own artist. So number two kukakuwa na number two alikuwa ile jamaa wa Tanzania anaitwanga Rayvanny. Though aliimba tu kilikuwa tu ni kidogo tu ka is it 1 to 30 second, but unajua kuna kwa ile tribute, yani ile kuimba kwake kulikuwa kunaingiana na mood venye iko, yani venye country iko, hadi jamaa anatoa machozi kaikiwa kwa studio yake. At least ukiona unasema tu huyu jamaa alipenda mzee, mpaka tunasema labda Rayvanny na mzee kuna venye wanajuana kwa kilemba. Unajua zile nyimbo siwezi zichezesha kwa hii podcast, nikizichezesha watanipea ka copyright, but wewe jua tu si picha zao zinacheza kwa screen unaona. So Rayvanny killed it. Mimi nimerank Rayvanny as number 2. Wewe utaniambia kwa comment section, wewe utarank nani number 1, nani number 2, ama utaona ni nani alichapa hii kitu na vibe ya kali, ni nani alileta ile inaitwaje ile, ni nani alileta ile morning morning morning, hii kizungu ni ngumu. Ni nani alileta ile hali ya mazishi makiwa mpaka ukafeel yenyewe huyu jamaa akiimba ananikumbusha mzee mbaya sana. Tukakuja kukakuwa na msanii mwingine, so wetu akaingia hapo namba, wacha nipe Bahati huyu mtoto wa Diana, wacha nimpe namba ngapi? Wacha nimpe namba 3 juu yeye yani immediately venye mzee aligenya asubuhi saa 8 ashatoa. Huyo at least alifanya job ingine kali sana, eh? Akaongea akaongea akaimba yeye yake ilikuwa barua kwa atamwambiaje Ida, ataambiaje wa Kenya, ataambiaje Winnie Odinga. Yake ilikuwa kama attributes in a letter form, inaeleweka by the way, na alifanya kazi nzuri Bahati, big up, lakini this time round Mr Seed alikung'oa pale juu akakuleta number 3. So number 4, wacha tuingie kwa huyo mama wa gospel Christina Shusho. Christina Shusho pia aliimba ile tribute zingine.
Yani inaleta utukufu ndani ya mazishi, yani si utukufu ndani ya mazishi, inaleta ile yani tu venye ameimba una feel tu yenyewe tunaomboleza. Christina Shusho though yake ilikuja late kidogo, but at least labda hana studio kwa nyumba, ilibidi aandika aende studio amrekodie wafanye nini. Tunaelewa pia circumstances, labda wengine hawakuwa na manyumba na studio kwa nyumba, so akakuja pale number 4. Wacha tuende number 5. So number 5 alikuwa Prince Indah. So yeye alichapa hii wimbo yake kwa Kijaka. Unajua kwa Kijaka tu kwa tunaelewa, tulikuwa tuna expect achape hii wimbo either kwa Kiswahili yenye at least tunaweza kuja tuangalie tuseme yenyewe huyu jamaa amefanya kazi. So number 4 kwa list yetu akakaa pale, anaitwa jamaa Prince Indah. Prince Indah alitoa the same day, alifanya kazi nzuri sana though sielewi Kijaka, lakini alifanya jinsi alivyofanya. Haya, kwa hii list yetu niko na watu sita tu. So number 5 Mbogi Genje. Mbogi Genje wanapenda kuongea kuimba nyimbo zingine za ushata tu, lakini this time round walipanga mistari, tributes ikaingia. Mbogi Genje walichapa maneno ingine mpaka ikaingiana, tukaona tu nyawa wamefanya kazi, wamechapa tribute kwa mzee Raila Amolo Odinga. Mimi wa mwisho, mimi nataka kupea huyu jamaa Oga Obinna. Sasa ni wimbo gani alitolea baba? Hata kama watu wanasema ati ilikuwa lazima aimbe, mimi nimempea namba mwisho hapo. Ai, ilikuwa lazima aimbe. Unajua unaweza tafuta maviews kupitia njia ingine, lakini sasa kuweka tu wimbo zingine paka kwa Kijaka, hata wimbo ingine paka haieleweki bana. Sasa baba anakuja, baba anaenda mbinguni, baba anaenda kukutana na watu gani? Baba anaenda kukutana na malaika. Baba, sisi wote tulikuwa tunajua, tulitaka tributes. Imba umetuachia, yani imba mpaka mtu afeel you are in a mourning situation bana. Tuko katika hali ya kumourn. Hiyo ndio list yangu nimeiweka hapo, penye nimekosa rekebisha kule juu, tukizidi na wenye sijataja, watu ni wengi bana, wasanii ni wengi, watu walionyesha talanta zao. Hata mimi si ndio naonyesha yangu hapa, nimewaarrange vizuri sana kutoka kwa number 1 mpaka kwa number 6. With that guys, tukutane kwa next episode. Bye bye, don't forget to subscribe.